Leo baada ya kuangalia hii video, kweli nimeamini kwamba Mwenyezi Mungu akiamua hakuna awezaye kupinga. Na hapo ndipo inatimia yale maneno yasemayo kwamba ukimtumainia yeye hakika hata kuacha bure. Leo hii katika hali ya kushangaza, katika hali ya kutokutegemea, mwimbaji wa nyimbo za Injili ndugu Gudluck Gosbert, baada ya kushuka jukwani kutumbuiza, akutana na surprise ya nabii wa Mungu GeorDavie kutoka GeorDavie Ministry. Na mshangao huu ni pale ambapo alimuuliza kwamba umewahi miliki Mercedes Benz? Goodluck akajibu hapana. Gari ya thamani aliyowahi kuimiliki yeye ni Harrier. Na ndipo mtumishi huyu wa Mungu GeorDavie alipomwambia kwamba anamzawadia Mercedes Benz, Mercedes Benz C-Class. Huwezi kuamini hali iliyomkuta Bwana Gudluck Gosbert. Alipatwa na mshtuko kiasi kwamba waliokuwepo pale hawakutarajia, na hata kama ningekuwa ni mimi, kitu ambacho hukuwahi kukiwaza kabisa maishani mwako kwamba angetokea mtu ambaye atakukabidhi gari la thamani kubwa kiasi kile. Inawezekana mwimbaji huyu alikuwa ana ndoto ya kumiliki Mercedes Benz, lakini kwa kutumia pesa zake kuinunua. Lakini mtumishi huyu wa Mungu amemwonyesha kwamba yeye ni wa thamani kubwa, na amemwambia kwamba gari hiyo ina full tanki na keshi mkononi shilingi milioni 1 ambayo itasaidia katika kuongezea mafuta. Kwa hili ndipo napokuja kuamini kwamba Mungu akiamua inawezekana, hakuna awezaye kupinga. Leo hii Gudluck Gosbert anakwenda kuanza maisha mapya akiwa na ana drive gari la mamilioni ya fedha, Mercedes Benz. Nikugeukia wewe ndugu unayenisikiliza, wewe bahati yako iko wapi? Unamtumainia Bwana? Na kama unamtumainia Bwana kama kinga, mwongozo na kila ulifanyalo, na kuhakikishia kwamba Mungu anatenda. Mungu hajawahi kumwacha bure mtumishi wake. Hajawahi kumwacha pasipokuwa na kitu. Ni muda tu, na huwezi kujua utapata au utajibiwa maombi yako kwa njia ipi. Usikate tamaa, mtumainie yeye, yeye aweza. Yeye ndo kila kitu, yeye ni Alfa na Omega. Na hili limejidhihirisha leo hii kwa Gudluck Gosbert. Amemtumikia Mungu kwa muda mrefu sana. Inawezekana hata maombi yake mengi sana aliyaomba, lakini leo hii kajibiwa. Asante.